Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, ninakushukuru kwa uaminifu wako e Bwana. Asante kwa sababu siku ni hii wewe umeifanya ili tuweze kufurahi, tuweze kushangilia, tuweze kukuabudu wewe. Asante kwa ajili ya majira haya. Niko tayari e Bwana kutumiwa na wewe kama chombo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Fungua fahamu zangu na wenzangu wote ambao wameketi kusikia kutoka kwako e Bwana. Tunatambua kwamba neno lako limebeba kitu kwa ajili ya maisha yetu. Neno lako limebeba kitu e Bwana mabwana kwa ajili ya nafsi zetu. Tunajiweka wazi mbele za uso wako. Neno lako likatuonye, likatufungue, likaweke uhai na uzima katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kushukuru, amen. Basi ujumbe ambao Bwana amenipa asubuhi ya leo unatoka kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 na mstari wa kwanza mpaka wa 10, alafu nitasoma ule wa 16. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10, alafu nitasoma ule wa 16. Biblia inasema namna hii: Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamuona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata. Basi alipokuwa akiwashika Petro na Yohana, watu wote wakakusanyikia mbio katika tao lile lililoitwa tao la Suleiman, wakishangaa sana. Mstari ule wa 16. Na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Bwana asifiwe sana. Baada ya kusoma vifungu hivi, kifungu hiki cha maneno, niseme tu kwamba ujumbe wangu umebebwa na kichwa kinachosema kubadilika kwa maisha ya wengine kunavyokutegemea wewe. Kubadilika kwa maisha ya wengine kunavyokutegemea wewe. Maana yake mabadiliko ya mtu mwingine, awe mume wako, awe mtoto wako, awe jirani yako, awe mchungaji wako, awe sijui nani wako, jinsi ambavyo yanakutegemea wewe. Tuko pamoja? Labda niseme tu kwamba vitu Au mambo au watu au hali zinabadilika zote hizo. Kitu kisichobadilika ni Mungu peke yake. Mungu ndio abadiliki. Lakini vitu vinabadilika, hali zinabadilika, mambo yanabadilika, watu wanabadilika, taasisi zinabadilika. Lakini kisichobadilika ni Mungu peke yake. Alivyokuwa jana, alivyokuwa leo na hata atakavyokuwa kesho ni hivyo hivyo, habadiliki. Ndio maana huwa nawaambia vijana wangu hapa, kuna mwimbo ule watu wanaimba kwamba Yesu nipende jana, leo kuliko jana. Nasema kithiolojia sivyo, kwa sababu Mungu alivyokupenda jana ndivyo atakavyokupenda leo, ndivyo atakavyokupenda kesho. Yaani sio kwamba leo upendo wake unaongezeka, kesho unaongezeka, kesho kutwa unapungua. Huyo sio Mungu. Yeye upendo wake uko constant. Alivyokupenda jana ndivyo atakupenda leo, ndivyo atakupenda kesho. Anavyokupenda ukiwa umetenda dhambi ndivyo anavyokupenda ukiwa mtakatifu, ndivyo upendo wake ubadiliki. Uko hivyo. Kwa hiyo asiyobadilika ni Mungu tu. Utukufu wake haupungui, hauchange. Lakini sisi watu, Mungu ametuumba katika hali ambavyo lazima tubadilike kutoka kwenye hali dhaifu kwenda kwenye hali bora zaidi, kutoka kwenye hali duni kwenda kwenye hali nzuri zaidi. Mtu mmoja akaandika mahali akasema, watu wanapenda sana mabadiliko. Wanapenda sana mabadiliko. Nataka ndoa yangu iwe nzuri, nataka kanisa letu siliweje, nataka taifa letu, lakini wao hawapendi kubadilika. Wanapenda mabadiliko, lakini wao hawapendi kubadilika. Hawapendi kubadilika, lakini mabadiliko wanapenda. Wanapenda kanisa zuri, lenye nguvu za Mungu wanapenda, lakini wao kubadilika hawapendi. Wanapenda familia nzuri, ndoa nzuri, maisha mazuri, lakini wao kubadilika hawapendi. Sasa haiwezekani kuwa na mabadiliko kama watu hatutaki kubadilika. Mtu anataka kama nilivyosema hapo, Yesu ametuita na kutupa kazi ya kuwafanya wengine wabadilike. Sisi ni agents of change, ni mawakala wa mabadiliko, agents of change. Wewe Mungu amekuweka kunibadilisha mimi, mimi Mungu ameniweka kukubadilisha wewe. Wewe Mungu amekuweka kumbadilisha mkeo, mkeo Mungu amemweka kukubadilisha wewe. Wewe Mungu amekuweka kumbadilisha jirani yako, jirani yako Mungu amemweka kukubadilisha wewe. Bwana asifiwe sana. Ndio maana hata Yesu alipokuja, Mafarisayo walimshangaa sana, kwa sababu alikuwa anakaa na wenye dhambi, alikuwa anakula na wenye dhambi. Wakasema, angalia huyu jamaa vipi huyu, mbona anakula na watoza ushuru na wenye dhambi? Wanafunzi wake walipokuja kumweleza Yesu, Yesu akawaambia, aliye na afya hahitaji tabibu. Mtu yeye ni mzima, anamhitaji daktari wa kazi gani? Lakini mtu mgonjwa ndio anamhitaji daktari. Kwa hiyo anasema mimi nimekuja ili wagonjwa wawe na afya. Maana yake nimekuja kuwabadilisha wagonjwa wawe waliopona, wawe wenye afya. Ndiyo malengo ya kuja kwangu. Na Yesu pia sasa akawaambia mitume, aliwaambia mitume, kaeni Yerusalemu mpaka mtakapopokea nguvu. Kwa nini? Ili wahusike katika kubadilisha maisha ya wengine. Yesu kabla hajaondoka, muda mchache kabla hajaondoka, anawaambia msifanye jambo lolote, msiende mahali kokote, kaeni kwanza Yerusalemu mpaka mtakapopokea ahadi ya Baba, mtakapopokea nguvu. Kwa sababu gani? Ile nguvu ndiyo itakayowawezesha kuwabadilisha wengine, kwa sababu wao ni mawakala wa mabadiliko, ni agents of change.
Nataka kusema tena kwamba kubadilika kwa maisha, kubadilika kwa hali, kubadilika kwa tabia na matendo ya mume wako, ya mkeo, ya watoto, ya majirani, ya waumini wako yanakutegemea wewe. Kama hawabadiliki, tujiulize kwamba tumekwamia wapi? Tumekwamia wapi? Au tunafeli wapi? Kwa sababu ukimwangalia Petro kihistoria, Petro hakuwa mtu jasiri, hakuwa mtu mwenye uwezo wa kubadilisha watu kitabia na katika nyanja zote. Alikuwa muoga Petro, alikuwa mtu ambaye hana imani ukisoma historia yake. Alikuwa ni mtu hana msimamo Petro, alikuwa ni mtu mnafiki. Soma tu habari za Petro. Anakaa huku na Wayahudi, anaongea na Wayahudi, akiona wenzake wametokea tu anajifanya kama yeye hakuwa amekaa na wa mataifa, yeye alikuwa ni Myahudi. Na Wayahudi unajua walikuwa na vita vita na wa mataifa, walikuwa wanaona kama wa mataifa hawajaokoka. Kwa hiyo Mungu alivyomsemesha Petro, Petro ikaonekana lile somo analielewa. Kwa hiyo akawa anawahudumia wa mataifa. Wayahudi wenzake wakitokea anakimbia ili wasimuone kwamba yuko pamoja na wa mataifa. Paulo akamwambia acha unafiki, kuwa mnyofu wa moyo tu, ishi maisha yale ambayo unayaamini kwamba ndiyo. Kwa hiyo unamuona Petro alikuwa nini? Alikuwa mnafiki. Sasa katika hali kama hiyo angewezaje kuwabadilisha wengine? Angewezaje? Lakini baada ya kupokea nguvu kutoka juu, Petro alikuwa ni tegemeo katika kubadilisha maisha ya watu wengine. Alikuwa ni nguzo. Na ndio maana tumesoma kwenye kifungu chetu hiki katika Matendo ya Mitume sura ya 3, tunamuona kiwete. Biblia inasema tangu tumboni mwa mama yake alipata hiyo hali ya kuwa kiwete tangu tumboni mwa mama yake. Unajua Biblia imeeleza hivi makusudi. Kwa nini tangu tumboni mwa mama yake? Maana yake nataka kukueleza jinsi uzito wa tatizo ulivyo mkubwa, kwamba huyu hajapatia tatizo ukubwani. Yaani hii ndivyo alivyozaliwa tangu tumboni mwa mama yake. Ni kwamba huwezi kumbadilisha, huwezi kumtakasa, huwezi kumponya. Hivi ndivyo alivyozaliwa tangu tumboni mwa mama yake. Haiwezekani kumbadilisha huyu. Kwa hiyo hakuwa na matumaini ya kubadilika ile hali yake ya kutoka kwenye ukiwete kwenda kwenye uzima. Hakukuwa na matumaini, maana ndivyo alivyozaliwa tangu akiwa tumboni mwa mama yake, ndivyo alivyokuwa. Sasa wakatokea Wasamaria, sijui na wao walikuwa wananufaika, wakawa kila siku wanamchukua wanamweka kwenye mlango wa nini, wa hekalu uliokuwa unaitwa mlango mzuri, akiwa amekosa matumaini kabisa. Wanamleta wanambwaga pale, wenyewe wanaondoka. Jioni wanakuja wanamchukua, wanarudi naye nyumbani. Wanakuja wanambwaga pale, akiwa na lengo la kuomba sadaka. Hana fikra zozote za kubadilisha hali yake ya ukiwete, hana, kwa sababu anajua hili ni tatizo nilizozaliwa nao, ni tatizo gumu, hakuna anayeliweza. Inawezekana umekata tamaa. Inawezekana liko tatizo unasema hili haiwezekani. Umehangaika na mme wako unasema huyu habadiliki huyu. Umehangaika na mkeo unasema huyu habadiliki huyu. Umehangaika na vijana wako unasema hawa hawabadiliki hawa. Nataka nikwambie neno moja mchana wa leo. Yuko Mungu anayeweza kufanya mambo magumu kuwa mepesi. Yuko Mungu anayeweza kufanya yale tuliyoshindwa yakawezekana. Anafanya zaidi ya yale tunayoyaomba na kuyawaza. Anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu gani linalonishinda mimi? Mmeo amekushinda wewe, lakini hajamshinda Mungu. Mkeo amekushinda wewe, lakini hajashindikana kwa Mungu. Mtoto wako amekushinda wewe, hajashindikana kwa Mungu.
Kiwete alibadilika, akapata uponyaji, akawa kwenye hali nzuri, ule ulemavu aliozaliwa nao. Nataka kukwambia hata wewe unaweza kubadilika. Hata mume wako anaweza kubadilika. Hata mchungaji wako anaweza kubadilika. Hata yule ambaye uliona huyu kama ni shetani kabisa huyu anaweza kubadilika. Hamna mtu mgumu kwa Mungu. Hakuna situation ngumu kwa Mungu. Hakuna hali yoyote ngumu kwa Mungu. Haipo. Kwa hiyo usimkatie mtu tamaa. Usikatie hali yoyote tamaa. Usikatie tamaa mazingira yoyote yanaweza kubadilishwa na Mungu aliye hai. Glory be to God. Sasa mambo muhimu ili uweze kuwa na uwezo wa kubadilisha maisha ya wengine. Nataka tuangalie mambo muhimu ambayo yatatuwezesha, yatatusaidia sisi kama agents of change kuwabadilisha wengine. Kwa sababu ndio lengo la Mungu kutuweka hapa, kwamba wengine wanufaike na uwepo wetu. Waseme, nilikaa na mama fulani bwana, alinisaidia, nikabadilika. Nilikaa na mchungaji fulani alinisaidia. Nilikuwa na kijana fulani alinisaidia. Ndicho Mungu anachotaka, wewe ufanyike baraka kwa jirani yako, kwa ndugu yako, kwa rafiki yako, ufanyike baraka kwa mchungaji wako, ufanyike baraka. Jambo la kwanza, ili uweze kubadilisha mtu mwingine, ili Mungu akutumie kumfanya mwingine abadilike, jambo la kwanza, lazima uwe na mahusiano na Mungu, mahusiano yako na Mungu. Tunaona kwenye kifungu chetu kile sura ya 3 mstari wa kwanza, Petro na Yohana walikuwa wanakwenda hekaluni kusali saa 9. Hiyo inaashiria nini? Kwamba mahusiano yao na Mungu yalikuwa yako hai, mazuri. Kwa hiyo huo ni muda waliokuwa wamejitengea wao kwamba kila siku saa 9 tutakuwa hekaluni kusali. Yalikuwa ndio maisha yao, ilikuwa ndio desturi yao, ilikuwa ndio hali ya maisha yao. Na nataka nikwambie hivi, watu wote waliobadilisha hali, waliobadilisha mambo, waliobadilisha mazingira walikuwa waombaji. Maana yake unapokuwa muombaji unakuwa una mahusiano, una connection na Mungu. Huwezi kubadilisha kitu chochote, huwezi kubadilisha hali yoyote, huwezi kubadilisha mtu yoyote kama wewe sio muombaji, kama huna connection na Mungu aliye hai. Haiwezekani. Haiwezekani. Ukiangalia Matendo hiyo hiyo sura ile ya 26 mstari ule wa 18, mstari ule wa 18 mpaka wa 23, anasema uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Kwa hiyo, e Mfalme Agripa, sikuyaasi yale maono ya mbinguni, bali kwanza niliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa, kwamba watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao. Kwa sababu ya hayo Wayahudi wakanikamata ndani ya hekalu, wakajaribu kuniua. Basi kwa kuwa nimeupata msaada utokao kwa Mungu, nimesimama hata leo hivi nikiwashuhudia wadogo kwa wakubwa, wala sisemi neno ila yale ambayo manabii na Musa waliyasema kwamba yatakuwa, ya kwamba Kristo hana budi kuteswa, na kwamba yeye kwanza kwa kufufuliwa katika wafu Atatangaza habari za nuru kwa watu wake na kwa watu wa mataifa. Huyu ni Paulo. Kabla Mungu hajamtuma kubadilisha watu wengine, kwanza alibadilisha maisha yake ye Paulo. Alitengeneza uhusiano na Paulo. Alitengeneza uhusiano kwanza na Paulo. Paulo alipokaa sawa, unajua ndani yake kukawa na nguvu ya kubadilisha wengine. Ndio maana pamoja na kupigwa, pamoja na kukamatwa, pamoja na kuteswa, anamwambia Mfalme Agripa, mimi sikuyaasi maono ya mbinguni, kwa sababu Mungu ndio aliyomkomisha. Anamwambia nenda kawatoe watu kwenye giza uwalete kwenye nuru, kawatoe kwa shetani uwalete kwa Mungu, kawatoe kwenye nguvu za mashetani uwalete kwenye nguvu za Mungu. Lakini kabla ya hapo, Mungu ilibidi kwanza akutane na Paulo, atengeneze uhusiano na yeye, ili Paulo aweze kuwa na nguvu ya kubadilisha wengine. Ndio maana hata aliposimama kizimbani akasema siwezi kuacha kwa sababu mimi ni agent of change. Mungu ameniita, nina mawasiliano naye, nina mahusiano naye, na hii ndio kazi aliyonipa ya kuwabadilisha wengine. Na ndio maana nalinena neno la Bwana kwa ujasiri, ili wengine waweze kubadilika, ili wengine waweze kumjua. Sifanyi kitu kigeni, sifanyi kitu cha ajabu sana, hapana. Ndio maana wewe na mimi tumeitwa kwa ajili ya kubadilisha maisha ya wengine. Kwanza Mungu anatubadilisha sisi, alafu sisi tunawabadilisha wengine. Sasa ili uweze kufanikiwa katika hilo, lazima uwe na mahusiano na Mungu aliye hai. Na moja kati ya namna ya kuhusiana na Mungu ni maombi. Petro na Yohana walikuwa wanakwenda hekaluni kusali. Kama huna uhusiano na Mungu, huwezi kuwa na neno la kuwageuza wengine, kwa sababu watu ni wakali, watu ni wabishi, watu hawataki kubadilika. Kama nilivyosema, wanapenda ndoa nzuri, lakini waambie acheni uzinzi muishi kwenye ndoa nzuri, sasa hawataki. Umeona? Acheni huo ulevi muishi, hawataki. Lakini wanataka kuona familia nzuri, kuishi maisha mazuri, wanataka. Lakini kubadilika wao hawataki. Tunahitaji kanisa lenye nguvu za Mungu, lakini naambia haya, badilikeni basi, muombe, muwe watu waombaji. Hawataki, kwa sababu kuomba ni kama mateso vile, ni kama mzigo. Hawataki. Tutakuwaje na kanisa zuri? Tutakuwaje na maisha mazuri? Tutakuwaje na hali ya kumcha Mungu yenye kuwapendeza, yenye kuwavutia wengine? Ndio maana napenda sana ukisoma Matendo ile ya Mitume sura ile ya 6 na mstari ule wa 8 na ule wa 10. Sura ya 6 na mstari wa 8 na ule wa 10 nasema, na Stefano akijaa neema na uwezo, I like it, alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Stefano akijaa neema na uwezo. Hivi unajaaje neema na uwezo kama wewe si mtu wa maombi? Kama wewe si mtu wa maombi, unajaaje neema na uwezo? Anasema Stefano akijaa neema na uwezo. Lakini mstari ule wa 10 anasema namna hii: lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliyesema naye. Watu walikuwa wanapingana na Stefano, lakini Biblia inasema hawakuweza kushindana naye kwa sababu Stefano alikuwa ni mtu wa maombi, alijaa neema na uweza, alijaa hekima ambayo watu hawakuweza kushindana naye. Kwa nini? Kwa sababu mahusiano yake na Mungu. Biblia inasema hapa Petro na Yohana walikuwa wanakwenda hekaluni kusali. Manake walijua katika kusali ndipo wanapokea neema, katika kusali ndipo wanapokea nguvu, katika kusali ndipo wanapokea utukufu, katika kusali ndipo wanapokea vitu tofauti kutoka kwa Bwana ambavyo vitawasaidia katika kuwabadilisha wengine. Kwa hiyo hawa watu walishindana na Stefano, lakini Biblia inasema hawakuweza kushindana na hekima iliyokuwa ndani ya Stefano. Mtu ambaye sio muombaji hawezi kumbadilisha mtu yeyote.
Sana sana yeye ndiyo atabadilishwa kwenda kwenye mambo ya kishetani au mambo yasiyompa Mungu utukufu. Maombi, ndugu zangu, ya Daniel yalimbadilisha mfalme. Akamuuliza Daniel, sio wewe ninayekuona huko Daniel, imekuwaje? Daniel anamwambia uishi milele mfalme, Mungu wangu. Maombi ya Daniel yalimbadilisha mpaka mfalme akasema kuanzia leo Mungu wa Daniel ahimidiwe. Kwa nini? Maombi ya Daniel yalibadilisha mfalme. Maombi ya Nehemia yalibadilisha Wayahudi waliokuwa lezi, waliokuwa ukuta umeharibika, malango yamechoka, wao waliona ni sawa tu. Lakini maombi na kilio cha Nehemia kilibadilisha mitazamo yao, wakashikamana, wakaanza kujenga ule ukuta. Maombi ya Esther yalibadilisha huzuni kuwa kicheko, yalibadilisha hali. Walipangwa wale wauawe, genocide. Lakini maombi ya Esther na wenzake yalibadilisha. Maombi ya Paulo na Sila yalibadilisha hali kule gerezani, gereza likafunguka. Lakini maombi yale yalimbadilisha yule mlinzi wa gereza, akasema, ndugu zangu, nifanye nini? Wakamwambia, muamini Bwana Yesu nawe utaokoka na familia yako. Nini? Maombi yaliachilia uweza wa kubadilisha watu wengine. Huwezi ukawa mtu wa kumbadilisha jirani yako kama wewe si mtu wa maombi. Huwezi ukambadilisha mtoto wako kama wewe si mtu wa maombi. Huwezi ukabadilisha hali kule ofisini kwenu kama wewe sio mtu wa maombi. Huwezi ukabadilisha hali kanisani kwenu kama wewe sio mtu wa maombi. Haiwezekani. Petro na Yohana walikuwa wanakwenda hekaluni kusali, maana walijua maombi ndiyo yanabadilisha watu, maombi ndiyo yanabadilisha taifa, maombi ndiyo yanabadilisha mtu awaye yote, maombi ndiyo yanabadilisha nia mbaya za watu kuwaleta kwenye nia nzuri. Maombi changes everything. Bwana asifiwe sana. Na Mungu ameweka wazi, anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, watanitafuta uso, wataomba, wataomba, nitasikia, nitabadilisha nchi yao, nitaiponya nchi yao. Maombi, maombi, maombi. Huwezi ukabadilisha mtu mwingine, huwezi ukabadilisha hali kwenye ndoa yako, huwezi ukabadilisha hali kwenye taasisi yako, huwezi ukabadilisha hali kwenye taifa, kwenye kanisa, isipokuwa umekaa kwenye maombi. Glory be to God. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninaamini hata wewe hivyo ulivyo ni matokeo ya maombi ya kwako na maombi ya watu wengine. Bwana asifiwe. Mimi hivi nilivyo ni matokeo ya maombi ya watu wengine wanaolia usiku na mchana, mbadilishe mchungaji wetu, mtengeneze, mfinyange. Maombi ya watu wengine na maombi yangu ndiyo yamenifanya mimi kuwa hivi nilivyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndugu zangu, mabadiliko ni kitu ambacho kipo kwenye moyo wa Mungu. Huwezi pata msukumo wa kumbadilisha mtu au wa kubadilisha mambo, wa kubadilisha hali mpaka umekaa magotini, kwa sababu maombi yanakufanya ukereke. Usiridhike na hali kwamba kwa nini tuko hivi, kwa nini hali iko hivi. Unaingia kwenye maombi. Wote waliokereka na hizo hali walikwenda kwenye maombi wakabadilisha mambo. Huwezi kubadilisha kanisa lenu kwa kupiga makelele tu. Huwezi ukabadilisha kikundi chenu kwa kupiga makelele tu. Utabadilisha kikundi chenu na wanakikundi wako kwa maombi. Utabadilisha taifa lako kwa maombi. Utabadilisha hali yote kwa maombi. Kwa hiyo hawa mabwana ile hali yao ya kuomba ilikuwa na mchango mkubwa ya kubadilisha hali ya kiwete aliyozaliwa vile tangu tumboni mwa mama yake. Ilikuwa na mchango mkubwa sana. Lakini jambo la pili litakalokusaidia katika kubadilisha hali au kubadilisha wengine, jambo la pili ni huruma. Watu wote waliobadilisha ulimwengu katika hali chanya walisukumwa na huruma. Walisukumwa na huruma. Kama huna huruma, huwezi kubadilisha hali ya kanisani kwenu. Kama huna huruma, huwezi kubadilisha hali ya jirani yako. Kama huna huruma, huwezi kubadilisha hali ya rafiki yako. Kama huna huruma, huwezi kubadilisha hali ya mchungaji wako. Kama huna huruma, huwezi kubadilisha hali ya waumini wako. Huwezi. Huruma ndiyo inamsukuma mtu kuleta mabadiliko mahali. Wote waliobadilisha ulimwengu mahali tofauti tofauti walisukumwa na huruma. Muangalie Mama Teresa. Ulimwengu mpaka leo unamtaja kwa sababu huruma ndiyo iliyomsukuma kwenda kutenda mambo. Nani anataka? Ukimwangalia sasa Petro anasema alipokuwa anamwangalia yule kiwete, unajua alimhurumia, alijawa na huruma. Nani anayetaka kujiconnect na mtu ambaye hana kitu? Watu walikuwa wanamuona huyu kiwete, lakini wanampita tu, hawana huruma. Hawana huruma naye. Nani anataka kujiconnect na mtu ambaye hana kitu? Mtu mlemavu, hana pesa, hana elimu, ni maskini, ni hohe hahe, hakuna mtu aliyekuwa anataka. Kwa hiyo watu wanampita tu, wanaingia, wanakwenda, wanasali, wanatoka, wanaondoka hivyo. Maskini amekaa tu pale. Lakini Petro na Yohana walimhurumia yule mlemavu, walimhurumia. Kiwete akajinyenyekeza, anawaangalia namna hii kwa huruma, akitarajia kupata pesa. Petro alipomwangalia namna hii, huruma ikampata kwamba kwa nini watu wanampita? Kwa nini muda wote siku zote amekaa hapa tu, anakuja hivyo. Yaani huruma ikamgusa Petro kufanya kitu. Unajua katika maisha haya ya kawaida kama nilivyosema, watu wanapenda bwana awe connected na mtu ambaye amesoma. Sema namfahamu bwana fulani, yule tuko naye karibu sana. Labda mwenye cheo, mwenye nafasi, yule tuko naye karibu sana bwana, ili tu aonekane kwamba anafahamiana na watu, watu wenye, umeona. Lakini hataki kujiconnect na watu ambao hawana kitu. Sema atanisaidia nini? Shule yenyewe hajaenda, hela zenyewe hana, sijui hakuna mtu anataka. Lakini Petro, huruma ile ilimfanya ajiconnect na huyu maskini. Nataka nikwambie hivi, usimwache mumeo kwa sababu ya hali aliyonayo, muhurumie. Usimwache mkeo kwa sababu ya hali aliyonayo, muhurumie. Usimwache jirani yako kwa hali aliyonayo, huruma ikusukume kumsaidia kufanya kitu cha kubadilisha hali yake. Usimwache ndugu yako, mchungaji wako, Mkristo wako, mwalimu wako, huruma ikusukume kumsaidia, kumbadilisha. Bila huruma, ndugu zangu, hatuwezi kuleta mabadiliko kwenye taifa letu. Bila huruma hatuwezi kuleta mabadiliko kwenye maisha ya watu. Rais wetu marehemu alikuwa anasema kwamba anawahurumia Watanzania maskini, Watanzania wanyonge. Huruma ndio ilikuwa inamfanya usiku na mchana asilale. Anafikiria tu kwamba hivi tutaondoaje umaskini wa, tutawabadilishaje hawa watu, tutaifanyaje Tanzania iwe kama Ulaya? Ni huruma, ni huruma. Yesu alimhurumia Bartimayo, akajiconnect na Bartimayo, Bartimayo akabadilika. Yesu aliwahurumia wale wakoma 10, akajiconnect nao, wale wakoma wakatakasika. Yesu alijiconnect na Zakayo aliyokataliwa na watu wote kwa sababu ni mtoza ushuru. Akamwambia mimi nitakuja leo nyumbani mwako, na akafika akamwambia wokovu Zakayo umefika nyumbani mwako. Wakati wengine wote wamemkataa, Yesu alijiconnect na Zakayo na maisha ya Zakayo yalibadilika. Yesu alijiconnect na Maria Magdalena, mwanamke aliyokuwa malaya, muhuni, kahaba mjini huko, lakini Yesu alijiconnect naye na maisha ya yule dada yalibadilika. Hakuwa tena kahaba, hakuwa tena muhuni, alibadilika. Wewe unamhurumia nani? Wewe unamhurumia nani? Wewe unajiconnect na nani kubadilisha maisha yake? Petro alimhurumia yule bwana kukaa mlangoni. Manake Hakuruhusiwa kuingia hekaluni kwa sababu ya hali yake. Kwa hiyo alikuwa tu pale mlangoni siku zote. Huruma ile ikamfanya Petro afanye kitu cha kubadilisha hali yake. Inawezekana umedharauliwa sana, umekataliwa, umetengwa, hakuna anayetaka kujiconnect na wewe, lakini nataka nikwambie yuko Yesu, yuko Yesu ambaye anajiconnect na watu wasio na kitu, anajiconnect na watu waliokataliwa, anajiconnect na watu wanaochukiwa, ili kuwapa matumaini, ili kuwapa faraja, ili kuwabadilishia hali zao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huna haja ya kufa moyo, huna haja ya kukata tamaa. Lakini jambo la tatu, ili uweze kubadilisha mtu mwingine hali na vitu kama hivyo, lazima uwe na uwezo wa kubadilisha fikra au mtazamo wa mtu. Fikra au mtazamo wa mtu. Petro alimwambia yule kiwete, anamwambia sina fedha wala sina dhahabu. Maana yake anamwambia hivi, badilisha mindset yako, namna unavyofikiri. Unachohitaji wewe sio fedha, unachohitaji wewe sio dhahabu. Hivyo havitakusaidia. Unachohitaji wewe, unamhitaji mtu anayeitwa Yesu Kristo. Huyo ndio akikubadilisha wewe, everything changes in your life. Everything changes in your life. Anamwambia badilisha fikra zako, badilisha mitazamo yako. Unachokihitaji ni Yesu kwenye maisha yako. Fedha haiwezi kukubadilisha, dhahabu haiwezi kukubadilisha, haiwezi chochote kuweza kukubadilisha, lakini Yesu akikubadilisha, dhahabu itakuwa na maana kwako, fedha itakuwa na maana kwako. Kuna watu wana fedha, wana dhahabu, wana kila kitu, lakini maisha yao ni meaningless, hayana maana yoyote, ni maisha yaliyokosa tumaini. Kwa hiyo huwezi kubadilisha fikra za mtu kama hujui tatizo lake na kitu sahihi anachokihitaji. Tatizo la mmeo sio hilo unaloliona. Tatizo la mkeo sio hilo unaloliona. Tatizo